Ndugu zangu, leo ni siku ya makabidhiano. Japo kazi tumeshaanza muda mrefu. Kakangu Joseph aliniambia umeshapewa kipande chako, anza kazi, mingine tutakutana nayo mbele ya safari. Bahati nzuri sana, naomba niwaambie ndani ya ukumbi huu, mimi na Mheshimiwa Joseph Mkirikiti ni marafiki sana, na hata marasi wote wanajua ni kakaangu, ni rafiki yangu sana. Kwa hiyo hili nilijua kabisa kwamba ninaenda kupokea kijiti kwenye sehemu ambayo ni salama kweli kweli, na maelekezo na miongozo yote aliyonipa pahala alipofikia na wapi ilikuwa twende, naomba niwahakikishie Wanarukwa na yeye pamoja tutafika huko tukiwa tumeongeza mengine na maboresho makubwa zaidi. Nataka vijana wa Rukwa wapungue mitaani, warudi vijijini wakiamini kwamba watakwenda kulima na watapata fedha. Mheshimiwa Rais Samia juzi wakati anafunga maonyesho ya Nane Nane alizindua mpango maalumu mkubwa sana na wa kwanza kutokea Tanzania kwa kupunguza bei kubwa sana ya mbolea. Ameweka ruzuku kubwa sana ambao ukiangalia mfuko wa mbolea uliokuwa unauzwa kwa shilingi 120,000 na sasa utanunuliwa mpaka kwa shilingi 70,000, 60,000. Kwa hiyo tunaona ni namna gani ambavyo Mheshimiwa Rais ameona kwamba tukiweka nguvu kubwa kwenye eneo la kilimo tutawakomboa Watanzania wengi. Ardhi tulionayo bado ni kubwa, ardhi yenye uwezo wa kuzalisha, lakini bado tuna uhakika wa kuweza kulisha nchi nzima, kulisha bara la Afrika, lakini pia kulisha na dunia nzima. Ni lazima Tanzania na mikoa hii ambayo inasifika kwa kilimo iingie kwenye ramani ya uzalishaji na usambazaji wa kilimo katika dunia yetu.